Vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 175 vya kusambazia umeme wa vijijini REA katika halmashauri za mikoa ya Songwe na Mbeya vimekamatwa na jeshi la polisi mkoani Mbeya. Watu 11 wako mikononi mwa jeshi la polisi mkoani Mbeya wakituhumiwa kuhusika na wizi huo, kama anavyoeleza kamanda wa polisi mkoani Mbeya Ulrich Matei.
Walioko mbele hapa upande wangu wa kulia ni jumla ya watuhumiwa 11 ambao wamekamatwa kwa kosa la kuvunja store na kuiba vifaa mbalimbali vya REA vyenye thamani ya shilingi milioni 175. Vifaa hivi vililetwa kwa ajili ya kusambaza umeme katika halmashauri yani katika mkoa mzima wa Mbeya kwenye ile fezi ya usambazaji wa umeme awamu ya REA. Lakini sasa hawa wote hawa namba 1 mpaka namba 6 kwa ujumla waliiba hivi vifaa. Namba 7 mpaka namba 11 walikuwa ndio walinzi walioshirikiana nao watu kwenye wizi. Kwa hiyo tukio zima lilikuwa ni kwamba tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 12:42 asubuhi na tarehe 16 Novemba mwaka jana majira ya saa 12 jioni na tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka jana majira ya saa 2 usiku huko maeneo ya viwandani kata ya Iyela na tarafa ya Iyunga ndani ya mkoa wetu wa Mbeya iliyoko katika jiji la Mbeya. Kampuni ya usambazaji umeme vijijini REA ya Stage International katika nyakati tofauti iliripoti kuvunjwa kwa store na kuibiwa kwa vitu mbalimbali vya kusambaza umeme. Vitu hivyo ni pamoja na earth rod pisi 1100, waliiba stay rod pisi 310, waliiba base plate zile sahani zile pisi 310, waliiba terminating strip pamoja na bolt na nuts zote zinatumika kwenye kuunganishia umeme wetu huo, zikiwa jumla yake 7400, pamoja na polymetric insulators composite 588. Vitu vyote vina thamani ya shilingi milioni 175,303,738. Hizi ufuatiliaji wa matukio haya ulianza mara moja na kwa kushirikiana na askari wa wilaya ya Mbeya walifanikiwa kuwakamata watu hawa sita, ambao wa kwanza ni Ildefonse Matokeo Komba, huyu Matengo dereva wa kwa Mama John akiwa na gari lenye namba za usajili T 594 aina ya Kenta, na nyumbani kwake kulikutwa na main connector moja, mikanda minne ya kufungia maboksi, maboksi matupu ya Stage International Service na mitalimbo miwili ya kuchimbia ukuta. Huyu ni huyu hapa nyumbani kwake, na alitumia gari lake kwenye ubebeaji. Wa pili Msufini Muyala, miaka 44, Mbena, Mkristo, mfanyabiashara mkazi wa External Ubongo, alikamatiwa Songea mkoani Ruvuma. Huyu hapa. Kazi yake ni kusafirisha mizigo huyo. Watatu Castro Martin Mlowe, miaka 30, Mbena, Mkristo, mkuli wa mizigo kwenye kampuni ya Stage International Service wa Mabazini mwa Kibeti. Wanne Isa Musa Rutara, miaka 31, mwenye Muislamu, mkuu wa ulinzi wa kampuni ya Sheriff Security iliyokuwa ikilinda kampuni hiyo na mkazi wa Makondeko Mbeya, ambaye alikuwa akishirikiana na wenzao kuchimba ukuta wa store hiyo na kuiba vitu hivyo. Yuko pale namba 4. Watano Alfred Mbauli, miaka 28, Mnyamwanga, Muislamu, mtunza store wa kampuni hiyo hiyo, ambaye ndiye aliyeuza mzigo huo Dar es Salaam. Watano. Nyosha huo mkono hapo. Nyosha mkono. Nyosha mkono muuzaji. Wakuone. Wa sita Peter Lucas au Mkumbi, miaka 43, Mzigua, Mkristo, mfanyabiashara wa Ilala Mchikichini, ambaye alikamatwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu akiwa na stay road 78, base plate 174, connector box 33, polymeric 11, mali ya kampuni hiyo. Vifaa hivi vilikutoka huko nyumbani kwake Ilala Kota Mchikichi kwa ushirikiano wa askari wetu. Nyosha mkono kule pale, ndio vitu vimekutwa kwake Dar es Salaam. Mbinu iliyotumika kwenye uvunjaji huo ni kuchimba ukuta wa fensi ya kampuni hiyo iliyoko jijini Mbeya na kisha kuingia ndani na kuchimba ukuta wa store na kuiba vitu hivyo wakishirikiana na walinzi ambao wako pale wale. Walinzi, nyosha mkono. Nataka niseme ndugu zangu, kama nilivyosema tangu mwanzo, jeshi la polisi Mbeya liko makini na wizi hapa hauvumiliki. Tunaamini kabisa kwamba swala la kusambaza umeme wa REA linatuletea maendeleo katika jiji letu la Mbeya kwa sababu umeme utafika vijijini. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza ule uchumi wa viwanda ambao serikali inazungumzia kila siku. Sasa sisi tutaendelea na vita dhidi ya hawa watu na vifaa vyenyewe viko hapa, nitawaelekezea kwenda kuwaonyesha hivyo vifaa viko hapo nyuma muweze kuviona. Tunazidi kutoa rai kwa Watanzania wale wenye taarifa za watu wote wanaofanya biashara za wizi kama hao, waache wakatafute wakafanya shughuli nyingine za kujenga kiuchumi, wa kujenga uchumi wao. Shughuli za uhalifu haziwezi kulipa. Lakini sambamba na hilo, wenye taarifa za watu wanaoishi kwa biashara za wizi kama hawa pia watupe taarifa ili tuweze kuwashughulikia, ikiwa ni pamoja na kuwakamata.
Nilisema tangu mwanzo, tangu kipindi cha mwaka jana kwamba Mbeya hatulei uhalifu. Uhalifu sisi tunapambana nao. Ile tukaona.
Kutoka hapa Central Police jijini Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.